Kivuli sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo wakati ugomvi unaendelea kati ya mganga Ndengu pamoja na yule mganga mwingine. Ndengu alikuwa amekabwa kabari kwa nyuma. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Wakati kabari ile ikiwa katika harakati za mwisho za kuondoka na koo lake, ndipo akili ya ziada ikamjia. Ilikuwa ni akili ya kutumia nguvu zake za giza. Akayafumba macho yake, akaanza kuchezesha midomo yake kama afanyavyo mara zote wakati alipokuwa anaomba msaada kutoka kwa mizimu yake. Ghafla kuna kelele iliyofuata kutoka kwa yule mtu aliyekuwa amemkaba kabari kutoka nyuma yake. Kelele ile haikuisha pale. Iliweza kupaa hewani na kutoa katika masikio ya Salama aliyekuwa amelishika geti la mlango wa nyumba yake tayari kwa kuzama ndani. Salama alisita kidogo, akasimama kuisikiliza vizuri sauti ile. Hakuweza kuisikia tena. Vipi baby? Salangi aliyekuwa pembeni yake akamtupia swali hilo akiwa na mshangao mara baada ya kuonyesha utofauti ule. Ah, jamna kitu baby. Salama alizungumza vile huku akiwa anaingiza mkono wake ndani ya mkoba wake. Akatoka na ufunguo wa geti lile la kuingilia ndani. Akaipachika funguo getini huku akiwa anaisikilizia bado ile sauti ambayo haikuwa inasikika tena. Na hata Salange pia naye alianza kuhisi kitu kutokana na mabadiliko yale ya ghafla ya mwenza wake. Akajiandaa kwa lolote huku akiwa anaikamatia zana yake barabara. Wakati ule dereva yeye alikuwa amesharuhusiwa aondoke. Alikuwa ameshageuza gari kwa ajili ya kuondoka. Upande wa mji wa mizimu ya Mzee Ndengu, mara baada ya mganga wa Salama Mzee Tukutuku kuachia ukelele ule, akaanza kupepesuka huku akiwa anaonyesha kuhitaji msaada. Ndengu wala kumwacha arejee katika uimara, akarusha kombora kumwendea, na bahati ilikuwa kwake kwa sababu alifanikiwa kuliona lile kombora, akawahi kutoweka eneo lile kabla hata alijamfikia. Ndengu akaachana naye, akaanza kusipiga hatua kurejea katika kilinge chake. Mama Justine mara baada ya kutoka katika mji ule alikimbia kuwahi kiringeni kwa Mzee Ndengu. Hatimaye alichoka sana na kuegemea mti huku akiwa na hema. Pumzi zilikuwa zikimtoka nje kwa nguvu sana, zilisababisha pia kifua chake kubana mara baada ya kukimbia kule kwa muda mrefu. Aliendelea kusimama mahali pale huku akiendelea kuzitoa pumzi zake na kujaribu kuivuta hewa safi kutokea kwenye mti ule. Alipokumbuka kuhusu kijana wake Justine, hata nguvu zilipotokea kujua kabisa, akajikuta akisimama imara na kuziendeleza mbio zake kuelekea kirengeni. Mzee Ndengu kadri alivyokuwa anajaribu kukusanya nguvu zake kwa ajili ya kuondoka katika eneo lile kimeujiza, alikuwa anashindwa. Alijitahidi sana, lakini wapi. Akaziongeza tena hatua akijua kwamba huenda katika eneo hilo mizimu yake ilikuwa haihitaji afanye hicho alichokuwa anakifanya. Lakini hata alipofika mbele na kujaribu kujiondoa tena katika eneo hilo, alishindwa. Ikabidi asimame na kuanza kugeuka kila upande kuweza kung'amua lolote ambalo lilikuwa limesababisha, lakini hakuweza. Hakuona jambo jingine lolote la kufanya zaidi ya kuyafumbua macho yake tu. Wakati akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kufanya sala za kuita mizimu yake, ghafla akashtuliwa na kicheko. Kilikuwa ni kicheko cha kike. Moyo ukashtuka sana. Akayafumbua macho yake, akageuka kule ambapo kicheko kilikuwa kinasikika. Macho yake yaligongana na macho ya bibi aliyokuwa na weusi pembeni huku yakiwa mekundu kwa ndani. Kaniki ndio vazi ambalo lilikuwa limeusitiri mwili wa bibi yule. Mkononi alikuwa ameushikilia mkono wa binadamu uliokuwa unavuja damu. Hakika tumekutana tena kwa mara nyingine, lakini safari sijaja kwa amani kama mara ile. Bibi yule alizungumza vile kwa sauti iliyokuwa imejaa jazba kweli kweli. Ndengu akazivuta kumbukumbu nyuma mara ya kwanza kukutana na bibi huyo. Alifika pale Kiringeni kwa mzee Ndengu, alikuwa na mganga wa Salama, na ilikuwa na mara baada ya muda kupita tangu mama Justine aelekee kutafuta ngamia kwa mzee Mwarabu. Walimkuta mzee Ndengu akiwa na Faraja wamekumbatiana, na ndio ule muda pia waliokuwa wametoka kuambizana kuhusu zawadi ya kuoana. Na baada ya kuomba wazungumze na mganga peke yake, Ndipo mzee Ndengu akamwamuru Faraja wapishe. Faraja hakupinga, akazipiga hatua kuelekea nje alipoenda kuketi na mwanae. Huyo bibi alijitambulisha kwamba anaitwa Bibi Mangwenya, mwalimu wa mganga wa Salama, na ndiye aliyemfunza uchawi pamoja na uganga wote. Ujio wake mahali pale haukuwa mwingine bali ulikuwa ni kumwomba mzee Ndengu aachane kabisa na kumtibia Justin, kwa sababu alikuwa ni muhimu sana katika kazi yao, pamoja na kumpatia zawadi ya kibonda cha pesa. Lakini mzee Ndengu akagomesha kabisa. Alidai kwamba mizimu yake hairuhusu kabisa kufanya jambo hilo, kwa sababu kufanya hivyo kunaweza kumletea madhara au hata kupoteza uganga wake. Mpaka wanaondoka, mwafaka ulikuwa hujapatikana kabisa katika swala hilo. Wakaahidi kwenda kufanya vile wanavyojua wao ili swala lao liende. Ubaya ndipo ulipoanzia. Baada tu ya kumaliza kuyakumbuka mawazo hayo, ni wazi kabisa mzee Ndengu alijua kwamba ujio huo haukuwa salama kabisa ndani yake. Kwa hivyo alipaswa ajiweke sawa sawa kutetea mikoba yake. Akajiandaa vizuri. Kitendo ulichofanya kinaniumizia sana kijana wangu ambaye kitaalamu hukupaswa kabisa kumpa pigo kama lile, kwa sababu wewe ni mkubwa wake, na hicho ndicho kimenifanya nije hapa kukufundisha kazi. Sasa kuna mawili, aidha ujifunze hapa hapa duniani ukiwa kitandani maisha yako yote, au ukajifunze ukiwa huko ahera, lakini siwezi kukuacha kabisa. Bibi akatupa mkwara huo kwa akiwa anamtazama mzee Ndengu kwa macho yaliyojaa hasira sana. Ndengu akaanza kujivimbisha tayari kwa kuiita mizimu yake. Alifanya vile kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Baadaye akatulia, akanyanyua uso wake kumtazama bibi aliyekuwa amesimama hatua kama 10 kutoka pale ambapo alipokuwa yeye. Bibi alikuwa bado mwenye uso uliokunjamana akiwa anamtazama. Kimuonekano yule bibi alikuwa ni mkubwa kiumri zaidi ya mzee Ndengu, kwa sababu uso wake tayari ulikuwa umeshakamatana kwa kujikunja. Hauwezi kunifanya lolote Ndengu. Mwenye amri ni mimi hapa. Ni mimi peke yangu. Kwa sababu mizimu yako haiwezi kusema lolote kwa sasa, kwa sababu nimekuja kishari. Kwa hivyo nimejiandaa haswa, na sio kama siku zile ulivyonitambia mbele ya mwanafunzi wangu. Ndengu alijaribu tena kuiita mizimu yake, lakini hakuna lolote ambalo liliweza kubadilika. Alichokiona kwamba kinafaa katika muda ule ni kutoweka kabisa katika eneo hilo, lakini nalo halikuwezekana. Akabaki tu akiwa anamtazama yule bibi akiwa anasubiria huruma yake. Bibi akaanza kuzipiga hatua kumsogelea. Akamfikia mzee Ndengu. Uko wapi ujanja wako mzee Ndengu? Ipo wapi mizimu yako iliyokupatia kiburi cha kunijibu mimi siku ile? Bibi alizungumza vile kimajigambo kabla ya kurusha mkono ule aliyokuwa ameushikilia mkononi mwake na kuutua kichwani mwa Ndengu kwa nguvu. Ni kishindo kikubwa ndicho kilichofuata mara baada ya pale. Haikuchukua hata dakika moja, Ndengu akadondoka chini na kuanza kutokwa na povu katika mdomo wake. Kudondoka kule kwa mzee Ndengu kukamshtua hata Faraja aliyekuwa chumbani ameketi akicheza na mwanae. Akaanza kuyangaza macho yake kila pande katika chumba kile. Mume wangu. Mama. Mume wangu. Akajistukia akiwa anazungumza kama aliyekuwa amekumbuka kitu fulani. Akajitoa mle chumbani kwa kukudua pazia tayari kwa kutokelezea kilingeni. Mume wangu. Faraja alizungumza vile huku hisia za kilio zikimkamata mara baada ya macho yake kutua sakafuni, na akamuona mume wake Justin kipenzi akiangaza uso wake huku na kule. Justin. Justin akautazamisha uso wake na ukagonga na macho na mkewe. Faraja, hapa ni wapi? Akajikuta akiwa anaachia swali hilo kabla ya baadaye Faraja kumfikia na kumkumbatia kwa nguvu huku akiwa analia. Wakati ule ule hayo yakiwa yanaendelea, upande wa Bi Mangwenya kuna hisia kali za hatari zilimjia katika kichwa chake. Akajikuta akiwa anapaza sauti kuzungumza kwa nguvu sana. Salama. Usiingie humo ndani. Usiingie. Kelele hizo ziliweza kumfikia Salama aliyekuwa ameshafungua mlango wa getini na kuzama katika chumba alichokuwa anakitumia Justini. Ilikuwa ni kama hajasikia vizuri kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Akarejesha miguu nje na kutega sikio lake kusikiliza tena kile ambacho kilikuwa kimepita katika masikio yake hapo awali. Lakini kimya, hakuweza kusikia tena. Hakusikia chochote Salama.
Salange aliyekuwa nyuma yake akabaki akiwa anamshangaa tu asijue ni kipi kilichokuwa kinamsumbua mpenzi wake. Salama mara baada ya kutosikia chochote tena akaamua kuzama ndani. Karibu sana mpenzi, alizungumza vile huku akiwa anamkaribisha Salange mara baada ya kuzama ndani huku akiwa anatupa mkoba wake kitandani. Asante sana mpenzi, Salange akaitikia huku akiwa anamkumbatia kwa nyuma. Wakajitupa kitandani huku Salange akiwa anautupa mzigo wake chini. Baby una fujo, akazungumza vile Salama huku akiwa anajilazimisha kujitoa katika mwili wa Salange. Akafanikiwa. Vipi tena? Na huku niendelee kuvumilia tena mpenzi? Salange akauliza vile huku akiwa anaonyesha tayari mambo yameshajipa ndani ya suruali yake. Subiri kidogo, ngoja nikachukue maji ya kunywa maana nina kiu kweli. Mara hiyo una kiu? Hayo maji wapi tena? Jamani, mwenyewe si umeona mlango ulivyotutesa kule nje kuufungua. Kiu lazima iwepo. Nachukua tu hapo sebuleni mara moja. Sawa. Usichelewe basi maana mwenzio anakufa huku. Salama akanyanyuka kitandani alipokuwa amekaa. Alisimama sakafuni na kuziondoa nguo zake mwilini mwake na kubaki mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Akafungua mkoba wake na kuingiza mkono wake na kisha akaitoa kanga na kuipamba katika mwili wake. Ila mtoto una mbunye wewe, Salange alizungumza akiwa anaupeleka mkono wake kwa Salama chini ya tumbo karibia na mapaja. Hebu kwenda huko bwana, Salama alizungumza vile kwa analiachia tabasamu sambamba na kuutua mkono ule wa Salange. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni, akaufungua na kisha kutoka. Yes. Yes. Salange alijizungumzisha vile huku akiwa ananyanyua mkono wake juu kusherehekea akijitoa pale kitandani. Akatua sakafuni, akauchukua mzigo wake sakafuni pale na kuufungua haraka haraka. Akatoa shuka huku mfuko akiutupa chini. Akazipiga hatua za uangalifu kuelekea mlangoni. Akaufungua taratibu na kisha kutoa uso wake. Akaangalia upande wa kuelekea nje, Salama kwepo. Akaangalia tena upande wa sebuleni na akaweza kumuona Salama akiwa anarejea. Akawahi kuzamisha kichwa chake upesi mle ndani. Salama akaziendeleza hatua kuupita mlango wa chumba kile. Akafika kwenye mlango wa chumba chake cha siri, lakini kabla ya kugusa mlango ule, kuna sauti ilikuwa inajirudia katika kichwa chake. Mkulu amenipatia kitu cha ziada nikwambie. Utakapotaka kuingia katika chumba kile kwa ajili ya kuchukua maji atakayomwangamiza Salange, usiingie kwanza kwenye chumba kile moja kwa moja. Ingia chumba kingine, kaa kama hata dakika 5 hivi, alafu utoke na kisha uingie katika chumba husika. Kuna nini? Mkulu yeye anajua mengi kuliko hata mimi na wewe. Wefuatisha kama ambavyo nimekuambia. Yalikuwa ni mazungumzo aliyokuwa amewahi kuzungumza na babu, na ndiyo yalikuwa yanajirudia katika kichwa chake. Akaacha, akageukia chumba kingine na kisha kukifungua, akazama ndani. Muda huo wote pia Salange alikuwa pale mlangoni akijibanza akiwa anamchora tu Salama. Mara baada ya kuzama mle ndani, Salange naye alitoka akiwa na shuka lake mkononi. Akazipiga hatua za uangalifu akielekea chumba kile alichokuwa ameingia Salama. Akaanza kuyakumbuka maneno fulani aliyowahi kuambiwa na bibi. Kuna chumba ataingia, wewe simama mlangoni, halafu litupie shuka hilo humo ndani. Rudi chumbani, subiria majibu. Akajikuta akiwa anaachia tabasamu mara baada ya kuyakumbuka. Akaunyanyua mkono wake uliokuwa umeshikilia ile shuka, akauelekezea ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa kimeachwa mlango wazi, akalitupia. Mara tu baada ya kutua kwa shuka lile ndani ya chumba kile, kule nyumbani kwa bibi kuna hisia fulani aliweza kuzipata. Zinduna, akamwita Zinduna. Ape, tujiandae kulinywa, mwana amesharikoroga tayari. Zinduna aliyekuwa ameongeleshwa maneno hayo akayatoa macho pima akiwa anamtazama bibi yake. Unasema kweli bibi? Akamwachia swali hilo bibi yake akionyesha kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia. Ndio hivyo mjukuu wangu, tumekwisha. Bibi alizungumza huko mikono yake akiishikilia kwenye magoti yake chini alipokuwa ameketi. Mgongo alikuwa ameuinamisha chini pamoja na kichwa. Salange mara baada ya kuyafanya yote alijikuta akiwa anaacha tabasamu pana, akazipiga hatua kurejea chumbani huku akiwa anajisifu kwamba ushindi ni wake.
Salama mle ndani alipigwa na butwaa mara baada ya kuliona shuka likitua kando ya miguu yake. Akayatoa macho akiwa analishangaa kwa uoga sana shuka lile. Akazipiga hatua kuelekea nje kujaribu kuangalia ni nani aliyekuwa amelileta lile shuka mahali pale, lakini hola, hakumwona mtu yoyote yule. Akalipuuza. Akazipiga hatua kuingia katika chumba kile mara baada ya kukifungua. Akazama ndani, akaachia tabasamu. Alikuwa ameachia tabasamu hilo mara baada ya kuona kijana wake akiwa anaendelea kuketi katika hali ile ile ya utulivu. Pembeni yake chupa ya maji safi iliendelea kuwepo vile vile. Akazipiga hatua kuisogelea. Kiringeni kwa mzee Ndengu. Mara baada ya mbio ndefu, hatimaye Mama Justin akafanikiwa kufika kiringeni. Hakubabaika kutazamwa na watu wengi aliokuwa amewaacha tangu mwanzo. Yeye alichokuwa anajali ilikuwa ni kuhusu mwanae tu. Akazama ndani. Akafika na kuketi chini alipomwona mwanae akiwa amepakatwa katika mapaja ya mkamwana wake, huku bado akiwa na hema juu vile vile. Akawahi na kumkumbatia mwanae miguuni huku akiwa analia. Alikuwa analia Mama Justin. Mwanangu Justin, mwanangu umepona. Siamini kabisa mwanangu. Asante sana Mungu wangu. Asante sana Baba. Akajikuta akiwa anamshukuru Mungu huku bado machozi akiwa anaendelea kumtoka. Kwa kuwa Justin alikuwa ameshaelezwa kila kitu na mke wake, kwa vile kuwa ameshafahamu kwa nini mama yake alikuwa analia. Akanyanyua mgongo wake na kumkumbatia mama yake aliyekuwa ameikumbatia miguu yake huku akiwa analia. Vile kwa ni vilio tu vilivyokuwa vimetawala. Na hata Faraja naye pia akajisogeza kwa mumewe na kumkumbatia mgongoni. Mtoto wao mdogo naye aliyekuwa pembeni yao akaanza kulia. Wateja mbalimbali waliokuwa pale nje wakiwa wanasubiri maelekezo ya mzee Ndengu walishtuliwa sana na kilio kile, wakajikuta wakiwa wanaingia mle kiringeni. Vipi jamani, kulikoni? Kuna usalama? Ili kupunguza kiwingu, Faraja ilibidi atoe majibu ya kuwaondoa hofu, na mara baada ya kuridhika wakatoka na kuwaacha wanafamilia wale. Mara baada ya bibi kuhakikisha kwamba kammaliza kabisa mzee Ndengu, akazipiga hatua kuelekea nyumbani kwa mzee Ndengu akiwa ameuvaa mwili wa Ndengu na kufanana naye kabisa. Na muda mchache tu baadaye alikuwa ameshafika uwanjani kwa Ndengu. Kila kikwazo kilichokuwa kimetengwa uwanjani pale kumzuia aliweza kupingana nacho. Alikuwa anazipiga hatua kuelekea Kiringeni tayari kwa kuondoka na Justini ili kuwahi kuokoa maisha yake na ya mwanafunzi wake pamoja na Salama. Hakuna yeyote aliyemtilia shaka kwamba yule hakuwa mzee Ndengu. Alikuwa ameuvaa mwili wake kwa 100% kabisa. Akafanikiwa kufika kwenye kiringe cha mzee Ndengu. Ile ameinama tu anataka kuzama ndani, akashtuka akipigwa na shoti iliyomrudisha nyuma. Akasimama na kuangalia vizuri kabla ya kujipanga upya. Akazipiga hatua kujaribu tena, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Akajaribu kuutegua mtego wa mlangoni pale, lakini alishindwa kuutegua. Akasimama tu akiwa anatafakari kitu gani afanye. Baada ya kuwaza kwa dakika chache, wazo likamjia. Akaacha tabasamu. Mama, akaanza kuita akiwa anaielekezea sauti ile kiringeni. Ile sauti iliweza kumfikia Mama Justin aliyekuwa bado amekumbatiana na familia yake. Alikuwa ameifahamu fika sauti ile kwamba ilikuwa ni ya mzee Ndengu. Akatega masikio kusikiliza kama itarudia tena kuita. Sauti ile ikarudia tena kuita katika masikio yake. Abe. Mama Justin akaitika huku akiwa ananyanyuka pale chini alipokuwa amekaa. Akasimama tayari. Njoo. Mama Justin akaanza kuzipiga hatua kuelekea kule ambapo ilikuwa imetokea sauti ile. Alifanikiwa kufika nje, aliweza kuonana na mzee Ndengu. Akajikuta akiwa anaachia tabasamu la ushindi mara baada ya kumuona mganga wake katika eneo hilo. Pole sana babu. Asante sana. Sasa inabidi umtoe mwanao humo ndani haraka sana. Mtoe haraka niwaelekeze sehemu ya kwenda. Hapa sio sehemu salama kabisa tena. Bibi aliyekuwa ameuvaa mwili wa mzee Ndengu alizungumza vile kumpa maagizo hayo Mama Justini. Bila hata kukawia, Mama Justini akazipiga hatua kurejea kule kiringeni. Bibi akiwa bado amesimama pale pale, macho yake yalitua kwa wanaume wawili waliokuwa wamevalia mashuka mekundu kwa kujifunga kutokea kiunoni kwenda chini, huku juu akiwa tumbo wazi. Walikuwa wanazipiga hatua kuja upande wake. Akajiandaa kwa lolote kutoka kwa wale wanaume, na muda mchache wakawa wameshamfikia tayari.
Wakasimama mbele yake. Mkuu, tumeshamaliza kafara ya kuchinja yule ngamia. Tunasubiri maagizo yako mengine. Mmoja kati ya wale wanaume alizungumza akiwa anamuongelesha yule bibi akifikiria kwamba anazungumza na mzee Ndengu. Sawa. Kazi nzuri. Sasa ondokeni mbali kabisa na eneo hili na kisha baadaye nitawaambia nini cha kufanya. Bila shaka lolote, wanaume wale wakaitikia na kutoweka katika eneo hilo. Muda mchache baada ya wanaume wale kuondoka, Mama Justin aliyekuwa na mkamwana wake waliomshikilia Justin kwa kumweka kati, wakajitokeza kwenye mlango wa kiringe. Bibi akaachia tabasamu. Haya, nifuateni mimi. Wakaanza kujikongoja na mgonjwa wao wakifuata kule bibi alipokuwa anawaongoza. Mtoto naye alikuwa amepachuka mgongoni mwa mama yake. Walizidi kukanyaga mguu taratibu wakiliacha eneo hilo. Upande wa Salama pamoja na Salange, Salama mara baada ya kunuiza maneno fulani yaliyochukua muda mrefu kama maagizo kutoka kwa mganga wake, akainama huku akiwa ananyosha mkono wake kuichukua chupa ile ya maji. Akakamatia kizibo cha chupa ile tayari kabisa kwa kuifungua. Akafungua, akainamisha kwenye kiganja cha mkono wake wa kushoto na kuyaweka maji yale kiganjani mwake. Akaanza kuyamicha katika kila pembe ya chumba kile kama ambavyo alikuwa ameagizwa na mganga wake. Hatimaye akafanikiwa kufanya vile katika pembe zote nne. Maji yale hayakuishia tu ndani ya chumba kile. Yapo yaliyotoa nyumbani kwa mganga wake na yapo pia yaliyoenda kutoa katika mji wa Masasi. Yale yaliyoenda kutoa Masasi hayakumfikia mtu yoyote isipokuwa Bibi Mangwenya tu. Muda ule alikuwa safarini akiongoza familia ya Justin kwa lengo la kwenda kumwangamiza Justin kama kafara yao. Kutua kwa maji yale katika mwili wa Bibi Mangwenya ilikuwa ni kama nyoka aliyekuwa amemwagiwa mafuta ya taa. Ghafla akadondoka chini na kuanza kujibiringita huku akitoa yowe la uchungu sana. Justin pamoja na familia yake walibaki wameduaa wakimshangaa Mangwenya aliyekuwa akibadilika badilika mwili wake. Sura mbalimbali zilikuwa zinabadilika badilika juu yake hadi baadaye alipobaki na sura yake halisia. Akabaki amejinyosha pale chini na muda ule ule akawa mkavu na macho kwa pamoja akavitoa nje. Justin alishtuka sana akiushangaa mwili wa bibi yule ambaye awali walidhani kwamba alikuwa ni mganga Ndengu. Wote wakaanza kupatwa na hofu kubwa sana katika mioyo yao. Tuondokeni haraka. Tunaenda wapi sasa mama? Twendeni. Mimi nitajua ni wapi tunaenda. Wakaanza kuzipiga hatua kuondoka katika eneo hilo huku wakiwa wanageuka geuka nyuma. Upande wa nyumbani kwa mganga wake na Salama. Muda mchache tu mara baada ya kufika kutokea kule alipokuwa amepewa pigo matata na mzee Ndengu, kabla maumivu ya awali hayajapoa, akashtukia anapata maumivu mengine mara baada ya maji yale yaliyokuwa yakirushwa na Salama kutoa katika mwili wake. Akabaki akiwa anaugulia tu maumivu makali katika mwili wake. Salama yeye mara baada ya kuhakikisha kwamba amemaliza yale yote aliyoagizwa afanye na mganga wake, akaanza kuzipiga hatua kutoka mle chumbani akiwa na chupa ya maji katika mkono wake. Akafanikiwa kutoka na kufunga mlango. Mara baada tu ya kumaliza kufunga ule mlango kwa nje, Juma aliyekuwa ndani ya chumba kile amekilaza kichwa chake magotini akainuka. Akayatoa macho yake yaliyokuwa hayana kiini cheusi na kuanza kuangaza huko na kule. Akasimama. Salama bila kujua kwamba kiumbe kile kilikuwa kimeinuka, akazipiga hatua kurejea chumbani. Akaingia chumbani alipomkuta Salange akiwa ameketi kitandani huku akiwa na nguo ya ndani peke yake. Salange akaliachia tabasamu lililokuwa limepokelewa vyema na Salama. Kumbe ulienda dukani kabisa. Kwa nini? Sina kuona na chupa ya maji mkononi jamani. Salama akaachia tabasamu huku akiwa anapanda kitandani. Akajisogeza karibu kabisa na Salange na kisha kukaa. Mpenzi, unataka nikupatie kitu gani? Akaliachia swali hilo huku akiwa anajishebedua mbele ya Salange. Ah, we ni mtu mzima bwana, unayaweza wewe. Salange alizungumza vile huku akiwa anakikamatia barabara kiuno cha Salama kwa mikono yake. Salama kaachia kelele kuashiria kwamba anapata raha na pumzi alikuwa anazitoa juu juu tu. Salange akamishia mkono wake mmoja na kushikilia kichwa cha Salama, akajisogeza karibu na uso wake. Wakawa wanatazamana kabla ya baadaye kukutanisha midomo yao. Shughuli ya kubadilishana ladha ya mate ikafuata.
Salange akaona potelea mbali, kama ni kazi alikuwa ameshamaliza, kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa kujipongeza. Akajiachia akiwa anaendeleza shughuli ya kuchezea mwili wa Salama mithili ya mchimbaji aliyekuwa anatafuta kitu ardhini. Salama akawa kama alielewa, hakuna alichokuwa anafanywa, akakataa. Wote walikuwa wamejisahau kabisa kwamba hawakuja pale kwa shughuli ile, wakajikuta wakivunja amri ya sita. Ndani ya kile chumba kilichotupwa shuka na Salange akifikiria kwamba ndicho chumba cha siri cha Salama, moshi mkali wenye rangi nyeusi ulitanda. Ulikuwa ni moshi uliofuatia na mabadiliko kutokea kwenye shuka lililomo ndani sakafuni. Yalikuwa ni mabadiliko ambayo kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo yalivyokuwa yakijiridhisha kile kinachoenda kutokea. Muda mchache baadaye, kiumbe kisichoeleweka kabisa kikaanza kutokea ndani ya shuka hilo. Kilikuwa ni kiumbe ambacho vitu vilivyoko nyuma yake vilikuwa vinaonekana kwa mbele, licha kwamba kilikuwa kimeviziba vitu vile. Si Salange wala Salama aliyejua mabadiliko hayo. Waliendelea na shughuli yao pasipo wasiwasi wowote ule kule kitandani. Kile kiumbe kilisimama, kikatoa mungurumo. Ulikuwa ni mungurumo ambao haukuwa mkubwa sana, lakini uliweza kumfikia bibi yule mganga wa Salange nyumbani kwake. Zinduna, bibi akamuita kwa sauti ya juu mara baada ya masikio yake kupokea mungurumo ule. Abe bibi, njoo mjukuu wangu, njoo haraka sana. Nije na hii dawa bibi? Hapana, njoo wewe peke yako. Dakika chache mbele Zinduna kutokea jikoni alikuwa mbele yake bibi. Abe bibi, mambo yameshaharibika huko kabisa. Kinyago tulichokichonga wenyewe sasa kinaanza kututisha. Sasa andaa ile dawa tuliyotumia kukitengeneza. Andaa haraka. Muda wote kutokea sasa naweza kufika hapa. Sawa bibi. Zinduna akaitikia vile huku akiwa anaangaza angaza macho yake eneo hilo. Akazipiga hatua kurejea jikoni mara baada ya maagizo yale ya bibi. Ndani ya mji wa Masasi, mara baada ya Justine na familia yake kukimbia vichaka kwa vichaka kwa mwendo mrefu, hatimaye walifanikiwa kutokea katika barabara ya vumbi. Mama Justine aliweza kuifahamu vizuri barabara ile. Twendeni huko, alizungumza vile huku akiwa anaongoza. Baada ya hatua ndefu akafika katika mji wa watu. Hapa ni wapi mama? Justine akamuuliza vile mama yake mara baada ya kuona wametokezea kwenye mji uliokuwa unakaliwa na watu. Mama Justine hakujibu lolote zaidi tu ya kuendeleza mwendo kusonga mbele. Twende mume wangu, Faraja alizungumza vile akiukamata mkono wa mume wake aliyokuwa amesimama. Wakazipiga hatua kumfuata kule mama yao alipokuwa anaelekea, huku mtoto wao akiwa mgongoni mwa Faraja. Hodi. Hodi. Mama Justine alikuwa anabisha hodi akiwa amesimama karibia na mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ile. Mlio wa kufungulia kwa mlango kutokea ndani ukasikika. Sekunde chache tu mara baada ya kufunguliwa kwa mlango ule, akatokea mama kupitia ule mlango. Yule mama akalitekeleza tabasamu pana usoni mwake mara baada ya macho yake kugongana na macho ya mama Justine. Jamani, shoga yangu huyo. Karibu sana dada. Akamlaki vile kwa bashasha. Asante sana mama Mwarabu. Mama Mwarabu akageuza kuingia ndani bado akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Karibu. Karibu sana. Baada ya muda mama Mwarabu akarejea na mkeka akautandika karibu kabisa na kiwambaza cha nyumba ile. Daya wageni wangu, karibuni sana, alizungumza vile akiwa anaonyesha pale mkekani. Asante sana, Mama Justine alizungumza huku akiwageuzia uso wake wanawe. Wakaketi kwa pamoja. Mama Mwarabu naye pia aliketi pale mkekani. Dada, za tangu siku ile. Salama tu dada yangu. Za hapa ni nzuri. Mgonjwa anaendeleaje? Mama Mwarabu akalipachika swali hilo huku akiwa anatupia uso wake walipo Justine pamoja na mkewe. Mama Justine naye aligeuza uso wake na kuuelekeza kule walipo wanaye kabla ya kuanza kuzungumza. Mwenzangu, ndio huyo hapa mgonjwa wetu. We, mambo ya ndegu hayo. Naona yuko ngangari kweli kweli. Mwenzangu kapona, lakini kuna mtihani mkubwa sana umetukuta. Ni mtihani gani huo? Mama Justine akainama tu chini na kutikisa kichwa chake kuonyesha kwamba anasikitika.
Mama Mwarabu akabaki akiwa anamtazama tayari kwa kuweza kufahamishwa yale aliyowakuta. Ikabidi Mama Justin aeleze yote tangu alipotoka nyumbani kwake hadi alipofika kwa mzee Ndengo na kutokea yote aliyomtokea. Poleni sana. Hayo ndio ya binadamu hayo. Mama Mwarabu alitoa kauli ile huku akiwa anampiga piga mgongoni Mama Justin kama ishara ya kumpatia pole. Basi kuanzia pale Mama Mwarabu akajitolea kuwahifadhi nyumbani kwake wakati wanasubiria siku ya kurudi nyumbani kwao. Siku ya kwanza ilipita na siku ya pili ilipita wakiwa pale pale bado kwa Mama Mwarabu. Shoga, nashukuru sana kwa ukarimu wako ulioanza kunionyesha mimi tangu siku ya kwanza kabisa kukufahamu wewe, na baadaye ukaifahamu kabisa hata familia yangu. Nashukuru sana. Hakika mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukuombea heri tu kwa Mungu. Mama Justin alizungumza kwa hisia kali. Alikuwa ameushikisha mkono wake wa kulia kwenye mkono wa Mama Mwarabu. Walikuwa wamesimama stendi tayari kwa safari ya kuelekea Dar es Salaam, yeye pamoja na familia yake. Usijali kabisa dada. Hili ni jukumu la kila binadamu kumsaidia binadamu mwingine. Hakuna anayejua hatima yake iko wapi. Kwa hivyo ni muhimu sana kusaidiana kwa hali yoyote ile. Mama Mwarabu alizungumza vile kwa akiwa analijenga tabasamu pana katika uso wake. Akauachanisha mkono wake kwa Mama Justine na kisha kumpatia mkono huo Justine. Pole sana baba yangu. Nishapoa mama. Hii ndio mitihani yenyewe ya dunia. Sasa inabidi umshike Mungu wako kisawasawa ili aweze kukulinda na mambo ya kibinadamu. Sawa mama. Nashukuru sana. Wakaachiana mikono. Akamsogelea Faraja na kumpatia mkono. Pole sana kwa kuuguza, lakini pia hongera sana kwa kuwa mvumilivu. Asante sana mama. Na kushauri uende ukaishi na mumeo kwa amani na umvumilie kwa kila jambo kama ulivyoweza kulivumilia hili. Sawa mama. Akamwachia mkono. Ehe, nawe bibi vipi, mbona unaniacha tena? Alizungumza vile huku akiwa anamchezea mtoto aliyekuwa mgongoni kwa Faraja. Wote wakabaki wenye tabasamu. Kamefurahi kenyewe. Haya jamani, mimi nawatakia kila laheri na mfike salama. Wakabadilishana namba za simu kabla ya kuingia kwenye gari ambalo lilikuwa linasubiria tu muda sahihi wa kuweza kuondoka. Mama Mwarabu akaanza kujikongoja tayari kurudi nyumbani kwake. Muda ulipowadia, basi likaanza safari ya kurejea Dar es Salaam. Hivi mwanangu, ndo kweli unataka ukafikia katika nyumba ile ile ambako kulikupata haya yote yaliyokupata? Lilikuwa ni swali kutoka kinywani mwa Mama Justini. Alikuwa anamuuliza mwanaye aliyeketi ubavuni mwake upande wa siti za watu watatu walizoketi pamoja na Faraja. Justini akamtazama mama yake, akazishusha pumzi kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Mama, kwani pale nyumbani kunaingiliana vipi na ugonjwa ulionipata? Hivi Justini mwanangu, kwa nini unielewi? Si nimeshakwambia kwamba pale ndipo huyu mdudu alipokuvamia. Mama, yani bado naamini katika uchawi karne hii ya 21 mama? Kwani dunia imeumbwa nyingine ama ni ile ile tangu alipoiumba Mungu? Hata kama ni ile ile mama, lakini haupaswi kabisa kuamini katika uchawi mama. Achana kabisa na hizo fikra. Jua tu kwamba mimi niliumwa ugonjwa anaojua Mwenyezi Mungu basi. Mwanangu, usiseme hivyo. Hakuna mama. Basi mama hakuwa na la kuzungumza zaidi ya kukubaliana tu na matakwa ya kijana wake. Mke wake naye pia akadakia mazungumzo kujaribu kumshauri zaidi Justini. Mume wangu, hata mimi naungana na mama. Bora ukapange sehemu nyingine kuliko kurudi pale pale. Sasa mke wangu, hivi unaijua vizuri Dar es Salaam wewe? Yaani nifike Dar es Salaam leo, nitafute chumba leo, alafu nipate leo? Sio rahisi. Ni sawa kama mnataka mimi nihame, lakini siwezi kuhama ghafla kiasi hicho. Lazima tufike pale, nichukue vitu vyangu, nitafute sehemu nyingine, ndipo nihame. Ikabidi tu abaki kimya kwa sababu Justin ndio alivyokuwa ameamua. Safari ikazidi kuendelea. Mida ya saa 10 za alasiri, wakati adhana ikisikika eneo la Temeke Sudani, Basi walilopanda Justin pamoja na familia yake ndilo lililokuwa likiwasili eneo hilo kuliko kuwa na kituo cha mabasi kuelekea kusini. Abiria wakashuka wakiwemo Justin pamoja na mama yake na mkewe. Justin akaiongoza familia yake na kupanda daladala za kuelekea alipokuwa amepanga. Hawakuchukua muda mrefu. Mara tu baada ya kufika kituo cha daladala wakafanikiwa kupata gari na kupanda na kuanza safari. Baada ya safari ndefu iliyotokana na foleni za hapa na pale, hatimaye walifanikiwa kufika kituo walichokuwa wanataka washuke. Wakashuka baada ya gari kusimama. Hatua za kuelekea alipokuwa amepanga Justin zikaanza, na baada ya kona za hapa na pale, hatimaye wakaifikia nyumba aliyokuwa anaishi Justin. Yaani hivi mlango kumbe haukufungwa? Justin akaliachia swali hilo mara baada ya kulishika geti la mlango pale akimtazama mama yake pamoja na mke wake kwa zamu. Hata unafikiri kwamba sisi tulikuwa tunapajua basi? Sisi tulifikia tu hospitali. Sasa hilo swali lako sio letu sisi. Mama akajibu vile huku akiwa anazungumza kwa vitendo. Justin akiwa amepigwa na butwaa akalivuta geti hilo na kisha kulifungua. Likafunguka. Karibuni, akazungumza huku akiwa anapiga hatua kuzama ndani. Ghafla kila mmoja akaanza kuguna tu. Kila mmoja alikuwa anatoa mguno ule huku akiwa anaziba pua zake. Harufu kali isiyokuwa ya kawaida ndiyo iliyosababisha wote wazibe pua na kuguna mle ndani. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.